Niwaambie wananchi ambao haswa ambao wanakuja kuvamia msitu huu na misitu yote iliyopo katika wilaya ya Mlele, wengi wao wanatoka nje ya wilaya kuja kuvamia maeneo haya. Niwaambie, kama walifikiri kwamba kutakuwa na huruma ama busara baada ya mazao kukomaa, kwamba tutawaruhusu kuvuna, hawatavuna. Tukikuta mazao tayari yako ndani ya msitu, tutavuna wenyewe. Yako magereza ya kutosha, tunaweza kupeleka magerezani. Lakini pia tunazo shule nyingi sana za sekondari na msingi, tutapeleka mazao hayo baada ya kuyavuna kwenye shule zetu pamoja na magereza. Kwa hiyo niwaambie, wasipoteze muda wao, wasipoteze nguvu zao kulima katika hifadhi. Wanapoteza nguvu ambayo wataijutia. Niwaambie tena, wananchi wote wanaokuja kwenye wilaya yetu tunawapenda na tunawahitaji waje tushughulike katika shughuli za maendeleo. Lakini hatuna nafasi ya kumwachia mwananchi anayetoka nje au wa ndani ya wilaya kwenda kuharibu misitu. Umeangalia kwa kirefu, tumetembea kuanzia asubuhi mpaka hivi sasa. Ukiwa nje huku unaona msitu uko vizuri kabisa. Ukipita barabara kuu msitu uko vizuri. Lakini ukiingia ndani kilomita 1 tu kutoka barabara kuu msitu wote umeharibika. Kwa ni aibu kwetu sisi, kwa ni lazima tuchukue hatua madhubuti. Na niwaambie wenzangu kwamba ni lazima kipindi hiki ambao wao wanaingia kupanda, tunafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba misitu hii tunaiokoa. Kwa ni aibu kama tutakaa na kuungana na watu ambao wanaharibu misitu, ni ina maana kwamba hakutakuwa hamna mvua katika eneo letu. Pamoja na mvua kutakuwa hakuna asali. Sisi ni wazalishaji wakubwa sana wa asali, lakini wilaya ya Mlele ni maarufu kwa uzalishaji wa karanga pamoja na mahindi pamoja na mpunga. Sisi tunajinasibu kwamba sisi ni majiant wa chakula. Sasa hatuwezi kuwa majiant wa chakula tukaharibu nyenzo ambayo inatuletea mvua na kadhalika. Kwa hiyo niwaombe sana wenzangu wa TFS, niwaombe wenzangu wa TAWA, lakini niwaombe wenzangu wote tuhakikishe kwamba tunasimama kidete kuhakikisha kwamba mtu yoyote ambaye anaingia ndani ya hifadhi hana nafasi kwenye wilaya yetu.
TFS inaendelea kujenga makambi ya askari kwa maana ya kuhakikisha kwamba askari wanazunguka mara kwa mara na kufanya zile doria za mara kwa mara katika hifadhi, kuhakikisha kwamba hao hasa wageni wanaoingia wilaya ya Mlele hawaharibu misitu yetu. Labda tunaweza tukakadiria ni kama heka 300 ambazo zimevamiwa kwa shughuli hizo za kibinadamu kwa maana ya kilimo. Na sisi tunaendelea kukamata, hata mwezi uliopita tumekamata zaidi ya wahalifu 58 na tunaendelea kushughulika nao kwa mujibu wa sheria.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.